Na hili ni muhimu sana. Sasa mimi na mtoto wangu na mjukuu wangu, alokufa atakuwa nani? Msitoe tena mai, hawa akipewa mai hulala. Yani wewe na babu yako alokufa nani? Wewe na babu yako alokufa nani? Atakaye alokufa nani? Baba. Sawa? Tumesema baina ya baba na mjukuu mwenye haki nani? Baba. Tuko? Haya. Baba hataki kuswalia. Manake baba na mjukuu wako, huyu amuita baba na huyu amuita mtoto, si wako sawa? Lakini baba, mimi sitaki kuswalia, lakini nataka Sheikh Izudin aswalie. Je, mimi naweza kuitoa ile haki yangu nikampa mwingine? Na kuna mwingine alikuwa yeye atacompete na mimi. Tunataka tufahamu. Nyi ndugu baba na mama, alokufa nani yenu? Nyi ndugu baba na mama, alokufa nani yenu? Mzee wenu, yani hawapendi mababa, unaweza kunena mama, hakuna hata muone na mametu. Kila mmoja alokufa nani? Kumbe baba huuawa jamanini. Alokufa nani? Mbaba yenu, si ndio? Si tumeambia nyote ndugu ni sawa sawa? Ni ndugu sawa, mbaba na mama au mbaba tu, kwa sababu sote tumuita nani? Baba. Kwa hiyo nyote huyu mumuita baba, nyote ni haki. Tukasema atakayekutangulizwa nani? Anayejua zaidi swala ya maiti. Nyote mwaijua swala ya maiti. Tukasema atakayekutangulizwa ni ule mwenye umri mkubwa. Sasa ule mwenye umri mkubwa akasema, si ni haki ni yangu? Amepata haki kwa ajili ya nini? Je, ile haki yake aweza peana? Tumefahamu hapa swala. Ima alikuwa niswalishe mimi au waswalishe ndugu zangu, lakini mimi nimewashinda wao kwa kuwa mimi nimezaliwa 71, wao wamezaliwa 72, na wengine pangine tumepishana, mimi nimezaliwa mwezi wa kwanza, yeye mwezi wa pili, au mimi tarehe 1, yeye tarehe 2. Mmeipata haki hakuipata? Je, aweza kupeana ile haki? Naam. Kuna kaida katika fiqhi yasema, wa kullu ma jaza lilinsani an yatasarrafa fihi binafsi yajuzu tawakkulu minhu wa anhu. Kitu chochote ambacho kwamba wewe wafaa kukifanya katika sharia, kama wewe wafaa kumwakilisha mtu na wafaa kupokea wakala kwa mtu. Sijui mmenifahamu? Hili jambo wewe wafaa kulifanya. Kwa mfano, ukaenda hija wafaa kuoa? Hamuenda nyinyi? Wewe umehirimia hija, uko hija kule umehirimia, wafaa kuoa? Hamujenda, inshallah Mungu atawapeka. Fadhali unene. Alohirimia hija au umra hafai kuoa. Sawa? Ye haoi yeye, ye tamuolea rafiki yake. Tamwambia kama ni wewe ungefaa kuoa, na pia hufai kumuolea mwendani wako. Tuko? Mimi nimehirimia hija, mtoto wangu ataka kuolewa, mwenye kumuozesha nani? Mimi. Je, naweza kumwakilisha mtu? Basi muozeshe wewe. Kama ni wewe baba ungeozesha? Kwa nini? Kwa sababu niko hija. Subiri mpaka umalize. Sababu sifai kulifanya mimi, sifai kumwakilisha, na sifai pia kupokea wakala kutoka kwa mtu. Kwa hiyo maadamu ilikuwa mimi nafaa kumswalia, pia nafaa kumwakilisha mtu kufanya nini? Kumswalia. Tumefahamu vizuri hapo? Tumefahamu vizuri. We chukua kaida, jambo lolote we mwenyewe wafaa kulifanya, wafaa kumwakilisha mtu na wafaa kupokea wakala kwa mtu. Sangine mtu anaweza kunena, je, mimi na mathalan binti yangu atakuolewa, mimi sifai kumuoa binti yangu, mimi sifai kumuoa binti yangu. Je, sifai kupokea wakala kumuolelea mtu? Nafaa. Mimi sifai. Lakini mimi sikumuoa mimi. Tutofautishe hapa. Sasa binti yako ataka kuolewa, mimi nimekuja nataka, mimi niko safari bwana, namtaka binti yako. Sasa nani atakuolea? Nataka wewe uniolelee huyo binti.
Kwani ustadhi alituambia kitu kiwa wewe mwenyewe wafaa kukifanya. Mimi sifai kumuoa huyu. Wewe humuowi, wewe humuolelea. Wewe wafaa kuolelea mtu? Basi muolele. Si wewe wafaa kumuolelea mtu? Unajua kumuolelea mtu? Kumuoa kwa niaba. Na ukikosea hapa atamuoa yeye baba. Manake mwenye kumuozesha pia mpaka amwambie nimekuozesha, nimemuozesha mwakilishi wako fulani, na yeye aseme nimekubali kumuolelea. Mimi nimekubali kumuoa we. Naam.